Limepotea. Alipoanza kudaiwa akasema sasa nitalitoa wapi hili daftari? Alafu ndipo baada ya muda fulani rafiki yake yule amwambia, mimi daftari langu, mimi daftari langu. Sasa kilichoendelea hapo, ghafla binti kaanza kuugua, kaanza kupata shida. Na mwisho wa siku Biblia na mwisho wa siku akamfunga kinywa kama tulivyosoma kwenye Biblia. Pepo bubu alikuwa ndani ya mtu, akitolewa mtu anakuwa mzima. Kuna mapepo leo yanaitwa pepo kisukari, likishachomolewa mtu anakuwa mzima. Kuna mapepo leo yanajibadilisha yanakuwa uvimbe, likishachomolewa mtu anakuwa mzima. Nisikilize vizuri. Yuko dada hapa, yuko wapi huyu? Hebu njoo. Huyu alitumiwa pepo. Simama. Yuko hapo, sisi tunakwenda kumfuata. Sogea, tembea, usiniogope. Dokta. Huyu ni daktari, ni kaka yake. Sasa huyu mama ameteseka kwa muda mrefu. Kuna kitu kinatembea tumboni. Kimetembea. Dokta akasema, hapana, dada yangu toka Mwanza njoo. Njoo hapa kanisani kwetu bwana, utaombewa. Sizungumzi juu ya kanisani kwetu ili wewe uhamie hapa. Naendelea na dini yako hiyo, sisi tuna dini na matatizo yako. Sisi tuna shida na matatizo ya watu. Maana Mungu ametutuma watu wawe salama. Kwa hiyo akaja kaka yake akamwita akaja. Ndani alikuwa na pepo. Tulipoanza kuomba, pepo linamdondosha hivi anagaragara, tunakemea, tunakemea, pepo likamtoka. Lilipomtoka likawa limetengeneza uvimbe. Ule uvimbe madaktari wamepima, kaka yake ni daktari John doctor. Yeye amevaa barakoa kwa sababu tumetangaziwa kuna corona. Si unajua kila mmoja na fani yake. Mimi ukija hapa nakwambia nitapiga corona haitanisogelea. Kwa hiyo daktari anatoa. Kwa hiyo tunaelewa tu daktari.
Yes.
Kwa hiyo daktari wakapima uvimbe uliokuwa kwenye tumbo. Hapana, atashuhudia kesho. Walipopima uvimbe ulio kwenye tumbo la dada yake, akasema daktari wenzake wakasema uvimbe huu kwa hospitali kituo chetu cha afya cha Katoro haiwezekani. Nafikiri walikuwa wamekuja wale ma specialist wale. Wakamwambia haitawezekana, lakini tutampeleka Bugando. Akaniambia, nikamwambia acha tuombe wataweza. Tulipoomba wakamfanyia operation, ulitoka uvimbe wa kilo 9 na point. Dokta huyu hapa, sizungumzi. Kilo 9 na point. Kama ni watoto wa kilo 2.5 kwenye ile tumbo alikuwa nao kama wanne hivi, wanne, watatu, wanne kasoro. Kama ni watoto wa kilo 3 3, maana yake alikuwa na watoto watatu ndani ya tumbo. Nitakuonyesha kesho huo uvimbe, sijui iko karibu, kesho nitakuonyesha. Kesho nitakuonyesha, atashuhudia, atapata muda wa kushuhudia. Lakini nini walichokifanya? Pepo alitengeneza. Leo mnamuona yuko hapa, Yesu amemfungua kutokana na pepo waliotengeneza uvimbe. Yuko salama, nendeni mkaketi. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nataka niseme nini? Sihitaji kuhubiri ili mradi nahubiri tu. Nataka kusema pepo wabaya wamefunga watu. Inawezekana unanitazama kwa njia ya mtandao kupitia channel yetu ya Promover TV. Hapo ulipo, inawezekana pepo wamekutengenezea matatizo, wamekutengenezea ugonjwa, wamekutengenezea pressure, wamekutengenezea kansa, wamekutengenezea ukimwi wa bandia, wamekutengenezea matatizo, vidonda vya tumbo vya bandia. Pepo wabaya wanatengeneza, wanazama ndani ya mwili wako, unaanza kuugua, unaanza kuugua, kumbe ni pepo wabaya. Mungu ametutuma tuje tuwaondoe hao pepo. Nasema Mungu ametutuma tuwaondoe hao pepo. Na pepo akitoka mtu anakuwa salama. Pepo akitoka hakuna uvimbe tena. Pepo akitoka hakuna kisukari tena. Pepo akitoka hakuna kansa tena. Pepo akitoka hakuna presha tena. Nililetewa mama mmoja kutoka Musoma, alisikia habari zetu. Akaja hapa akasema, Pastor, nakuja nina pressure. Alipokuja akakuta ninasafiri pia kwenda Simiyu kwenye huduma. Nikamwambia huko ninako kwenda inabidi tusafiri twende pamoja, alafu huko nitakufanyia huduma kwa sababu siku amefika kesho mimi naondoka.
Nikamwambia samama, kubali tuunge safari. Sina nauli mchungaji. Nikamwambia nitakulipia. Tukaenda na yeye, nikafika kule nikaendelea na huduma. Anasema nina pressure. Wakati nimemwambia, ananiambia hii pressure imenitesa sana, ni zaidi ya miaka 6 sasa nateseka na pressure hii. Nikamwambia mama, usiwe na shida, Yesu yuko kukusaidia hapa. Nikaanza naye huduma. Wakati namwombea, pepo wanalipuka. Ana pressure, pepo wanafanyaje? Wakalipuka pepo, anasema tunakwenda. Sisi tulitumwa na jirani yake. Alikuja jirani yake alikuja kuwazima mahindi, akatupa debe moja, alafu sisi tukaingia ili tujifanye pressure. Kila anapolima na kuvuna sisi tunaingia. Akiweka mahindi ndani sisi tunaingia ndani yake. Tukishaingia mpaka vyakula vyote alivyolima viishe, ndipo tunatoka. Kwa hiyo utaangalia huyo pepo anasema hivi. Ndio maana nakwambia matatizo mengi mlionayo watu wa Mungu hapa yanasababishwa na pepo. Akaniambia mchungaji, niombee shida hii iondoke. Nikafukuza wale pepo, yule mama akawa mzima, pepo ameondoka. Alafu pressure yenyewe inasubiri siku amevuna mahindi. Pressure inasubiri wakati wa mavuno. Kama hakuna mavuno, pressure imenyamaza. Ukivuna ukaweka ndani, pressure imepiga hodi. Unahema juu juu, unataka kufariki kama sio kufa. Alafu hospitali unakwenda kule ni drip sijui na nini na nini. Kinachomtesa, ameteseka kwa muda mrefu. Alipokuja hapa tukatoa pepo akawa mzima. Yesu alimpelekea watu wengi waliokuwa hawawezi, walipokuwa akiwatazama namna hii, wakati fulani pepo zilikuwa zinaangalia tu zinasema, Bwana umekuja kutuhukumu kabla ya wakati wetu. Mtikise jirani yako muulize, tatizo ulilonalo ni ugonjwa wa kawaida au pepo wametia timu ndani yako? Kuna watu mnateseka, kuna watu wanateseka, lakini shida iliyokuwepo ni pepo. Angalia Mathayo sura ya 12. Hey, mtu mmoja anasema, mchungaji, mbona maandiko mengi? Nataka nikupeleke tu vizuri. Mungu alituambia tuhubiri Injili. Haleluya. Tuhubiri Injili kwa sababu watu wake wameteseka, na yeye anataka